له الدين ولو كره الكافرون.
إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز الأحزاب وحده. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. والأرض محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله نور السماوات صلى الله عليه وسلم. الله نور السماوات والأرض محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله عليه وسلم. الله نور السماوات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم. افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم إنا نسألك فرجا عاجلا مما نحن فيه وملاقوه، وأن تكشف عنا كروبنا وهمومنا، وتقضي حاجاتنا، وأن تيسر لنا أمورنا.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, wewe ni jungu, jungu ambalo lina vyakula tofauti. Wewe ni mti unaitoa matunda tofauti kwa matunda hayo, na kwa sababu ya jungu hii, na msione kwamba nimemwambia ni jungu ukaona kwamba kamwita jungu. Hakuna, hizo ni lugha na lugha ni pana, msawasawa na mtu kumwambia wewe ni bahari. Sio kwamba ni bahari kweli, lakini bahari ina kheri na huyo ulimfananisha na kheri. Kwa hiyo hii ndio tashbihi ambayo niliyoitumia kwa mheshimiwa makamu wetu, kiongozi wetu. Tunashukuru sana. Kutokana na haya sina tena cha kusema, kwa sababu makamu ndio mwenye mengi zaidi. Kubwa zaidi, tunawashukuru kwa kuja kwenu, kwa utulivu wenu. Mimi nachukua nafasi hii nimkaribishe yeye Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairu khalqihi nabiyina Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu viongozi mbalimbali tulioshiriki katika shughuli hii, mashekhe wetu, wazee wetu, ndugu walimu wetu, Wenzetu mbalimbali ambao tumeshiriki hapa, watoto wetu, wanafunzi, sote kwa pamoja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima, alhamdulillah. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio haya. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mahudhurio yetu iwe ni sadaka ambayo tumeitoa kwa jambo hili la kheri, na Mwenyezi Mungu atupe fadhila zake kwa sadaka hiyo. La tatu, naomba nichukue fursa hii kwa dhati pia washukuru wazee wangu, ndugu zangu waliozaa fikra hii na hatimaye wakaisimamia mpaka leo tumeitimiza. Nilipoambiwa mwanzo ilikuwa kama mbegu, lakini kila siku mbegu ile ilikuwa inamea na hatimaye kikawa kitu kikubwa kama hivi ambapo tumekiona hapa. Yote naamini hata wenyewe walipowaza fikra hii mwanzo hawakuwa wameona mbele yake kwamba litakuwa jambo kubwa, lakini naamini kwamba sote na hata wenyewe waliozaa fikra hii naamini kwamba wamepata faraja kubwa sana. Nasi tuungane katika faraja hiyo kwamba kulizaliwa fikra hii njema kabisa, na hatimaye alhamdulillah tumeweza kushirikiana na kuitekeleza na kuifanikisha. Mwenyezi Mungu ajalie mashirikiano haya, umoja huu, mshikamano huu iwe ni nyenzo yetu ambayo itatufanikisha katika yale tunayoyataka na tunayoyaomba kwake, kwa sababu katika mshikamano, hasa katika jambo la kheri, basi Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba atakuwepo katika jambo hilo na atakuwepo katika lile linaloomba. Wazee wangu, mimi nashukuru sana kwanza kwamba jambo hili limetekelezwa katika ardhi, katika viwanja hivi. Limetekelezwa katika viwanja hivi kwa sababu ya asili ya wazee wetu waliokuwepo. Kwa hivyo jambo hili limekuwa kama kwanza ni kuwakumbuka wazee wetu, lakini la pili imekuwa kama ni mawaidha kwa yale ambao wazee wetu wametuachia, na la tatu imekuwa ni mafunzo ya kuendelea na jambo kama hili. Nasema nimefurahi kwa sababu katika viwanja hivi, hili tuliloshikamana nalo, hili lilotukusanya, limekuwa likitekelezwa nadhani kwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Leo kufanya jambo hili hapa, tumekuja kulikumbusha, tumekuja kukumbuka asili yetu na asili tulioachiwa na wazee wetu. Baba yetu marehemu Maalim Masud bin Athmani na wazee wake, baba yake, babu yake, walikuwa ni watu wa kufundisha ilmu ya dini yetu. Ye mwenyewe kafundisha kwa miaka 58, na katika hiyo kuanzia mwaka 60 alianza kufanya kazi katika viwanja hivi Kuanzia mwaka 1960 alianza kufanya kazi hiyo katika viwanja hivi. Kawasomesha wengi, na katika waliowasomesha mmoja ni mama aliyenizaa mimi na wenzangu katika wanafunzi wake. Kwa hiyo mnaweza mkaona kiasi au muda ambao alichukua kufanya kazi hii. Kwa hiyo leo kwamba tumekuja kuikumbuka hiyo, kuja kuikumbusha hiyo, ndio maana nasema kwamba nimepata faraja kubwa kwamba jambo hili limefanyika katika viwanja hivi. Lingekuwa zuri, lingekuwa kubwa, lakini kulifanya katika viwanja hivi basi limekuwa kubwa sana, hasa kwangu mimi. Na katika miongoni mwa wanafunzi wake maarufu ni pamoja na Sheikh Rashid bin Hamad, ambaye leo tumeona kwamba watoto wake na wajukuu zake ndio ambao miongoni mwa waliosimamia jambo hili. Kwa hivyo nashukuru kwamba tumekuja kukumbusha mema hii. Ndugu zangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hichi ambacho tumekifanya cha kutaka dua, cha kumuomba Mwenyezi Mungu, cha kutawakal kwake katika jambo la nchi yetu. Mimi wenzangu waliniamini baada ya kuondoka mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, wenzangu wakaona kwamba mtu ambaye anaweza akashika mikoba yake, labda akatembea na viatu vyake, basi ni mimi. Kwangu mimi ilikuwa ni heshima kubwa sana, ilikuwa ni heshima kubwa, sikuwahi kuiwaza, sikuwahi kuifikiria, lakini nilijiuliza kwamba wenzangu waliona nini kwangu, lakini naamini kwamba walichokiona kikubwa kuliko yote si elimu, kikubwa kuliko yote hawakuona pengine nguvu zangu wala umahiri wowote. Naamini waliona jambo moja kubwa sana, nayo ni mapenzi makubwa kwa nchi yetu. Naamini kwamba hilo ndio lilokuwa hasa kigezo kikubwa, ndio walichokitazama wakaona kwamba kama ambavyo mzee wetu yule alikuwa na mapenzi makubwa na aliipambania nchi yetu, basi wakaona kwamba naweza kushikamana nalo hilo, na hasa kwa sababu waliona na wao wapo watanisaidia. Mimi si mkamilifu, si mtimilifu, lakini nashukuru kwamba kwa msaada wa wenzangu hawa basi alhamdulillah leo mwaka wa 4 tunaliendeleza jukumu hili. Nimelitaja hili kwa sababu gani na kwa mnasaba wa jambo hili? Nimelitaja hili kwa sababu alichokipambania mzee wetu Maalim Seif ilikuwa ni mshikamano wa watu, ulikuwa ni upendo kwa watu, nchi hii kuwa moja, nchi hii ikapata maendeleo, nchi hii ikapiga hatua, na nchi hii ikabaki na heshima yake ambayo imekuwa nayo miaka na miaka. Waliopita waliheshimu nchi hii na utukufu wake na ukubwa wake. Huwa nawakumbusha wenzangu, na naomba niliseme hapa pia kwamba mara nyingi tunalisahau hili, na tukilisahau hili ndio maana tunasahau hata wakati mwingine tunapopewa dhamana kwamba wajibu wetu ni kitu gani. Wanaambia kwamba wageni waliopita katika nchi hii takriban wote Wakapita na wakaandika, basi walikuwa wanaandika juu ya utukufu wa nchi hii, na ndio maana utaona kwamba nchi hii ilikuwa na utukufu kiasi gani. Kuna bwana mmoja Mwingereza, yeye aliandika kitabu chake mwaka 1909, anaitwa Major Pearce, ambaye ndiye alikuja kuwa wanamuita wakati ule waziri wa Kiingereza wa mwisho kwa Zanzibar kabla ya kuja mkazi British resident. Kwa wale watu wa historia wanajua maana yake. Sasa aliandika kitabu chake mwaka 1909 kinaitwa Zanzibar Island Metropolis. Kiswahili chake sikijui, labda Sheikh Mazurui anaweza akanisaidia. Lakini humo anamnukuu Mreno mmoja anaitwa Barreto. Anamnukuu maneno aliyosema Mreno huyu mwaka 1635 kuhusu Zanzibar, kwamba hii ni nchi ya watu rahimu, nchi ya watu waungwana, nchi ambayo imewavutia. Kwa maneno yake anasema ni nchi ambayo imewafanya Waarabu wa Omani wamekuwa Wazanzibari, ingawa sisi tunaita Waarabu. Imewavumilia wanaotoka India na mila zao na desturi zao zote walizokuwa nazo, lakini wamekuja Zanzibar, wamevumiliwa na wamejiona kwamba Zanzibar ni pao, na wakaishi katika misingi ya upendo na kupendana ndani ya nchi hii. Lakini imewavumilia Waingereza, imewavumilia Wareno, imewavumilia wazungu wa kutoka nchi mbalimbali, na ikaishi nao kwa salama, ikaishi nao kwa amani, kabla hawajageuka na kuja kuitawala Zanzibar. Hayo ni maneno ya Mreno, anasema 1635 kuhusu Zanzibar, wakati huo ikitawaliwa na tawala za kienyeji. Wakati ule wanasema aliyekuwa mtawala kule Unguja, hasa Unguja Ukuu, alikuwa ni Malkia Fatima Akitu. Sasa tumekwenda, tumepita mapito tuliyopita, leo tuko tulipo. Tuko tulipo, sote ni mashahidi. Ukija huku Pemba, naamini kila mmoja katika sisi ana hadithi mbaya ya kusimulia, ana hadithi ya kusikitisha ya kusimulia, ana hadithi ambayo kusema kweli haifanani na hiyo Zanzibar iliyozungumzwa na wageni miaka yote waliyozungumza, haifanani. Zanzibar ambayo wameondoka wageni, wametawala walivyotawala, wakaondoka, lakini hawakuwahi kutufikisha, hawakuwahi kuwafikisha watu wa nchi hii tulipofikishana sisi wenyewe. Haikuwahi kutokea, haikuwahi kutokea. Na tunayafanya tunayoyafanya, tunayafanya tunayoyafanya kwa jina la kutafuta mtu kutawala, kwa jina la kutafuta mtu kutawala, kwa jina la kutafuta mtu uongozi. Leo mtu wa nafasi ya chini, sheha anaweza akafanya kitendo kumfanyia ndugu yake ili tu aendelee kuwa sheha. Leo tumefikishana pahala anauliwa mtu kwa jina la kutafuta uongozi, tunayajua. Leo Anafika mtu kunajisiwa mwanamke mbele ya familia yake, mbele ya watoto wake, mbele ya aila yake. Hayakuwahi kutokea, lakini tunayashuhudia leo hii Zanzibar ambayo na utukufu wote uliozungumzwa na wageni wakaja hapa wakaiheshimu. Lakini leo tuna Zanzibar ambayo tumegawanywa vipande vipande, mmoja ndiye mmoja siye, mmoja ana haki mwingine hana haki. Kibaya zaidi, leo tumefika pahala tuna Zanzibar ambayo mgeni ana haki kuliko mwenyeji. Huu ni mtihani mkubwa. Haya ni maafa makubwa kweli kweli. Kwa hivyo tunapokusanyika kuomba dua, tuna sababu ya kukusanyika kuomba dua, kwa sababu haya yanafanywa na wenzetu ambao husimama mahala kama humu, wakasahau, wakaona kwamba kama kwamba hawajafanya chochote. Tumefika pahala tumeona tu kwamba, mimi nashukuru kwamba dua hizi tumezianza tokea mwezi huu wa kwanza, au dua hii tumeifanya mwezi huu wa kwanza. Tumeanza kuyashuhudia tunakoelekea. Tulidhani kwamba haya yatakuwa yamekwisha. Mzee wetu Maalim baada ya uchaguzi wa 2020 alikubali, pamoja na yote yaliyopita, alikubali kuungana na wenzetu katika kujenga nchi, tuponye pale palipokuwa pameharibika. Hakuingia kwa sababu alitaka cheo cha kuwa makamu wa kwanza wa rais na wenzake wa mawaziri. Sheikh Nassor alikuwa tayari ni mtu na shughuli zake na biashara zake, hahitaji uwaziri, hahitaji nafasi na wengine wote, lakini aliingia katika kwa nia ya kuiponya nchi. Na miaka yote hiyo yeye kaondoka, sisi tuliobaki tumeshika nafasi hiyo kwa nia hiyo hiyo. Sisi wengine tulikuwa alhamdulillah tuna maisha tunaendelea, nyinyi mnajua. Lakini tulirudi tukasema asa Mwenyezi Mungu anaweza akatufungua na wenzetu wakafungua mioyo yao, tukajenga nchi yetu, tukajenga nchi ile ambayo kweli ina ustaarabu, ina neema, ina akhlaki njema. Lakini nyinyi ni mashahidi, mimi sina haja ya kusema. Tumerudi, tunaona tunarudi kwa nguvu kule tulikotoka, kama kwamba haya yote hayajatutosha, tunarudi kule tulikotoka. Tumeshuhudia yanayofanywa kama kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, wenzetu kwa kumsahau. Tunashuhudia yanayofanywa kwa kudhani kwamba sisi hatuyajui, lakini yanafanywa mengine, unaona sasa kwamba huyu mtu kasahau hata Mwenyezi Mungu kwamba yupo. Kama binadamu hatulijui, na Mwenyezi Mungu pia halijui. Na tunasoma kwenye hizi dua, anatuambia Mwenyezi Mungu, anatukumbusha, na tunasoma siku zote tukwenda kwenye hizi dua kwamba lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihi, kwamba wewe kwanza hii dunia watu wanaendesha kama kwamba ni yao. Mwenyezi Mungu anatuambia ni yake kila kilichopo na tuliomo sote.
Na atatuhukumu, atatuwajibisha kwa vilivyomo katika vifua vyetu, tunavyovipanga kwa siri, tunavyovipanga tukidhani kwamba hawa hawavijui. Mwenyezi Mungu anatuambia anavijua na atatuwajibisha kwa hivyo ambavyo wengine pengine hawavijui, yeye anavijua. Anatuambia waasirum qaulakum au jiharu bihim innahum alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kuna wenzetu walioyasahau hayo kwamba mnayoyapanga maovu muyaseme, muyadhihirishe, muyafiche, Mwenyezi Mungu anayajua. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kwamba hizi dua zetu kwanza ziwe ni mawaidha, maana kuna wenzetu ambao nao hawapati chochote, lakini tu wamejisahau. Maana katika haya wanaopata ni wachache, lakini kuna wengi waliochukuliwa kwenye mkumbo wakasahau kwamba haya manufaa ni ya muda mfupi. Kwa hiyo inshallah hizi dua ziwe ni mawaidha kwetu sote, lakini inshallah iwe pia ni ufunguo, iwe ni ufunuo kwa wenzetu ambao wamesahau. Isiwe kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu na wao Mwenyezi Mungu akawasahaulisha. Isiwe Mwenyezi Mungu kawafikisha huko. Inshallah iwe Mwenyezi Mungu wao wamesahau, basi kwa kupitia dua hii na dua kama hizi iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuwarudisha kwenye mstari, kwa sababu sasa tunakoelekea hatuharibikiwi tu na nchi, lakini tunakwenda kuharibikiwa na imani yetu pia. Sote ni mashahidi. Sasa hivi ukenda macho mane imegeuka macho nane, maana yameshakuwa mengi. Mna mwahala leo ukenda huamini. Juzi nilikutana na bibi moja kutoka, mama moja kutoka Kigoma. Alipokuja Unguja, bahati mbaya kaenda kafikia Paje. Kafikia Paje. Basi kaja kanifuata nyumbani. Ananiambia, mheshimiwa, hii mnaofanya hii ni hatari. Sisi Zanzibar ndio ilikuwa fahari yetu Waislamu. Sisi Waislamu wa bara, Zanzibar ndio ilikuwa fahari yetu, ndio ilikuwa alama yetu, ndio ilikuwa maka yetu. Leo Zanzibar nakwenda kuikuta vile nilivyoiona kule Paje. Hatari tunakokwenda, na mengine na mengine. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa dhati kabisa kwa kulifanya hili, na sio kwangu mimi tu, lakini kwa nchi yetu, na inshallah iwe ni kwa wenzetu wote. Kila aliyepotea inshallah afaliwe na dua hii. Kila aliyekuwa kasahau basi inshallah Mwenyezi Mungu amkumbushe kwa kupitia dua hii. Na inshallah lile tunalolitaka la nchi yetu isimame na utukufu wake, nchi yetu isimame na akhlaki zake, imani yetu isije ikapotea. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu ajalie atakabali dua hii ili tuweze kuvuka katika hili, katika fitna hii tunayoielekea, na Mwenyezi Mungu inshallah atuvushe kwa salama. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru tena sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wake. Kwa hivyo hapa ndipo nyumbani pao, na huyu ndiye mama na huyu ndiye baba wa huyo marehemu. Kwa hivyo karibu pamoja na uliofuatana nao uweze kutoa mkono wako wa tanzia hapa, tuweze kuendelea na shughuli nyingine Mungu akituwezesha. Kwa hiyo nikwambie asante na ukaribu.
Ndugu zetu, wenzetu kwa pamoja, kina baba, kina mama wote, asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia zake akapatwa na tukaweza kusitiri na tukamweka katika makazi yake. La pili, naomba kabisa kwa dhati kabisa Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutupa subra, maana jambo la msiba kama hivi na namna lilivyotokea kwa hakika inauma sana, ni maumivu, ni mtihani mkubwa, lakini tukumbuke, na ndiyo dini na ndiyo imani. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu haya katupangia na kila mmoja kampangia namna yake. Sote tutapita, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasisitiza kwamba kila mmoja atapita njia hii na kila mmoja atapita wakati wake ukifika. Ungeweza kusema kwamba labda asingekwenda yasingemfika, asingekwenda angemfika, maadamu wakati wake ushafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaeka ada na kaeka ada kwa vituo, kila mmoja ikifika kituo chake atateremka. Ndio maana akatuambia walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa, ikifika wakati wake basi Mwenyezi Mungu hauakhirishi, hauakhirishi kwa sekunde, hauakhirishi kwa nukta. Kwa hivyo tuchukulie na sisi ndio imani tuyakubali haya. Tukimkubali Mwenyezi Mungu, tunamkubali Mwenyezi Mungu, basi na haya yanakuwa mepesi kuyakubali, kwa sababu Mwenyezi Mungu hutuongoza pale tunapokuwa nyoyo zetu tumemkinai. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu inshallah atupe subra zaidi. Na la pili, Mwenyezi Mungu atuwafikishe mwenzetu katangulia, jina yetu katangulia, lililobakia kwetu sisi ni kumtakia dua. Kumtakia dua, huu ni wajibu wetu, na ndio tutakapokuwa na manufaa kwake, ndio atakapokuwa kaacha wenzake. Ikiwa hatukumtakia dua, hatakuwa tofauti na alioacha na mengine. Ili tuwe wake, basi ni pale tutakapomtakia dua. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Ila la tatu ni ila kuwakumbusha tu kwamba katika haya Mwenyezi Mungu hutuletea ibra ya kwamba tuko wengi, tuko pamoja. Sisi tumepata habari hizi, lakini tukaona hili la mwenzetu letu, na mimi hasa kwa siku hizi makazi yangu rasmi ni Micheweni hapo Kwale. Kwa hivyo linalotokea basi huwa ni la na mimi ni la kwangu vile vile. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishe kuwa pamoja, atuzidishie mshikamano huu, na tuchukulie kwamba ndio katika kukuza udugu wetu vile vile. Maana kila Mwenyezi Mungu huwaleta pamoja kwa njia mbalimbali. Inawezekana njia ya furaha, inawezekana ikawa njia ya mtihani kama hivi. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa pamoja, na inshallah atuwafikishe zaidi, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa wamoja vile vile. Inshallah. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها لها وأوسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من ديارها وجوارا خيرا من جوارها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم إنها في ذمتك
Asanteni, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mheshimiwa tunakushukuru kwa ujio wako huu pamoja na uongozi wako wote uliofuatana nao kwa kusikia tukio hili, na Mwenyezi Mungu akawapa ilham na tambibu, kasema tukawaone wenzetu waliofikwa ni msiba huu, kwa sababu huu msiba ni wetu sote, si wa mtu mmoja. Pamoja na kuwashukuru na nyinyi kuacha shughuli zenu nyingi mlizokuwa nazo, lakini mkatenga muda japo mchache, lakini mkasema vyovyote na wenzetu tukawaone. Asanteni sana, tunakushukuruni